Wapiga mule ndani.
Nini?
Wapiga mule ndani.
Usiwe na wasiwasi, unaniangalia mimi unaongea. Majina unaitwa nani?
Naitwa Zena Lugato.
Zena. Ndiyo, unatokea wapi?
Natokea Bamba, ila kwa sasa hivi nimehamia Gongo la Mboto.
Kongowe. Sasa hivi Gongo la Mboto. Karibu.
Asante. Mimi nina ushuhuda jamani, hata sijui nianze upi, yani
Anza huwa ambao unaupenda kuliko yote.
huwa ambao naupenda kuliko sema kweli, napenda kumshukuru Mungu wa madhabahu hii. Na pia sifa zote zije kwako babangu Yesu.
Kwa Yesu mimi sistahili hata kidogo.
Hata pia unastahili sifa hizo, maana isingekuwa wewe mimi nisingemjua hata Yesu pia.
Sifa. Bwana Yesu ni rehemu.
Jamani, mimi nina ushuhuda wa madhabahu hii.
Ndio. Kumbuka anaitwa Zena, kwa hata kama akikosea Yesu ni mwenye rehema. Haleluya.
Yaani mimi yaani tuseme, yaani nimepitia changamoto nyingi kusema kweli, nimefikia hatua hii sasa hivi hapa nimesimama kama hivi. Nimekuwa binti kama hivi hadi mwenyewe pia muda mwingine najisikia raha.
Unakuja, twende.
Yaani nilikuwa nikimwomba Mungu pia nifikie maisha kama nilofikia sasa hivi.
Ndio.
Sema kweli mimi yani
Ulikuwa na shida gani?
mimi nilikuwa na shida nyingi, changamoto nyingi sana baba nilizopitia.
Nyoosha, nyoosha sasa twende. Ingia kwenye lami huko kwenye rough road.
Yaani mimi nilikuwa msichana wa tofauti sana.
Kivipi?
Tuseme yani nilikuwa
Tamka waziwazi usijali.
naishi maisha tofauti sana. Yaani mimi nilikuwa labda maisha yangu nilikuwa yani mimi sivai hivi cha kwanza, yani mimi nilikuwa navaa nguo za kiume.
Unavaaje? Ndio.
Ndio nilikuwa mavazi yangu.
Yaani ulikuwa unatembea, ulikuwa unapenda wanaume.
Yeah.
Sawa.
Na nimeanza kuja hapa mwezi wa 4 mwaka huu tarehe 2 ndo nimeanza kuja hapa.
Ndio. Ndio.
Ilikuwepo na maana kama
Hebu ngoja nikuulize hapo swali la ufahamu. Ulikuwa unatamani uwe kama mwanaume kipindi hicho? Kwa hiyo unavaa kiume.
ndio. Na isitoshe yani ndio hivyo.
Ngoja, unavaa kiume. Akitokea mwanaume akija hapa na kutongoza unasikiaje?
Huwa kwanza naoga nagombana naye sana.
Kwa sababu hutaki kuwa mwanamke.
Kwanza sitaki kutongozwa.
Kwa sababu unajiona ni mwanaume.
Ndio.
Twende, endelea.
Yaani ndio nilikuwa hivyo. Nilikuwa sipendi wanaume kwanza, nilikuwa sipendi kuolewa.
Ndio.
Mimi nilikuwa na mimi yani pombe hizo mitungi hiyo nilikuwa nakunywa vibaya.
Kweli?
Yaani mimi hadi baa nilikuwa na kesha.
Safi kabisa. Nini?
Mimi nilikuwa na kesha baa kabisa.
Kabisa. Ehe.
Yaani kwanza nikishaanza kunywa mimi usingizi unapotea.
Ehe.
Na isitoshe hata kama ni mtu hivi mwanaume kanitoa out. Bwana twende rafiki yangu tukanywe, na nikamwambia bwana subiri kwanza. Kabla hujanunulia bia, maana nyewe mna kawaida zenu nilewe alafu uanze kunitongoza.
Ndio.
Bwana mimi naomba nikwambie kabisa unanipeleka huko baa. Kabla hujanunulia bia zako, nikwambie kabisa kama unataka bora unitongoze mapema, maana nikilewa tutakuwa hatuelewani.
Ndio. Ehe.
Wewe bwana hamna, wewe twende kwanza tukanywe tutajua uko mbele.
Ndio.
Haya. Tunafika kweli ataagiza bia.
Huo ni ushuhuda ndio ukweli kabisa ambao Yesu anaupenda. Ehe.
Tunafika pale ataniagizia bia kweli, tutakunywa, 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 tutakunywa kama kawaida. Akifika baadaye anaanza kwa tunafanya tunaenda kulala au vipi?
Unaambia ulale na nani wewe?
Hapo tena ndo nishavesha tena nishalewa kweli.
Ehe.
Hapo naambia sasa wewe kwa kuzunguka kote kusubiri ni leo ili umchukue hapo baba umefeli.
Ehe.
Oh, sijui nini ushakunywa bia zangu, nikamwambia bwana tulia, mimi hapa mimi sijakuita, sijakupigia simu.
Ehe.
Sasa kama mimi nimekunywa bia zako, wewe ni mapendekezo kwako mwenyewe.
Eh.
Nilikwambia kabla hata sijalewa.
Ndio.
Kama unataka bora uniambie.
Ndio.
So unyweshe bia afu uje unichukue utakapona kama mimi nimelewa bwana hapa tuelewani. Oh, sijui nini.
Hao ni wanaume wengine ni madomo zege.
Basi mimi hapo bwana, yani na mwili wangu naweza tukapigana hata baa iwe kuwa hivi baa itafungwa.
Kweli?
Uogomvi mimi nikiuanzisha hapo yani hapatoshi.
Wangapi wanamfahamu binti? Ni kweli anavyosema?
Ya.
Eh? Simama, sogea mbele.
Nao
Ngoja thibitishe kama anakufahamu. Ehe.
Kweli baba anamfahamu mpaka mimi naitwa Kalista Kongowe Bamba.
Wewe unaitwa nani? Unaishi wapi? Kwa unamjua?
Namjua jirani yangu mpaka bangi alikuwa anavuta.
Huyu.
Kweli.
ndio. Basi na matukio yote hayo mimi sikuyafanya sana nikiwa hapa, nikopo bado nipo mkoani Mkata hapo Tanga. Basi mimi hivyo hivyo nikaendelea na maana mimi kwanza mimi nikopo hata kuolewa mamangu anahangaika kwa waganga, mwanangu uolewe, naambia bwana mimi muda wa kuolewa hapana bado. Maswala sijui niende kwa waganga, cha kwanza mimi kwa waganga waga sipendagi sana.
Nikuulize swali lingine ndogo tena la ufahamu. Kama ulikuwa unaishi kama Mume, ulikuwa utamani wanawake wenzako ufanye kitu cha sema ukweli?
Nilikuwa na watamani kipindi hicho.
Ehe.
Na isitoshe miadi wanawake kipindi nilipovula kupo wananifuata kabisa. Wananifuata tunakupenda nini?
Unajua alikuwa na roho gani? Eh? Eh? Wanaita spirit of men. Ndio ile nafundisha kila siku, unasema leo siwezi kufundisha. Nilisema ukiwa na jini mahaba mwanaume ambaye akikaa, kuna jini mahaba mwanamke huwa anakaa kwa mwanaume, na jini mahaba mwanamke anakaa kwa mara. Sasa jini mahaba mwanaume akikaa kwa mwanamke anamfanya mwanamke awe kama mwanaume. Kwa akishamfanya mwanamke awe kama mwanaume, maana yake automatically anawaleta wanawake waje kwake. Ndio kuna kutokea kitu kinaitwa usagaji. Ile ni roho 100%. Ndio alikuwa nayo mwanzo. Endelea mwanangu.
Basi ndio hivyo, mimi walikuwa wakinifuata hata wanawake wenzangu nini, ila namshukuru Mungu sikufikia katika kile kitendo, sikuwahi kufanya. Katika hapo sikuwahi kufika huko, ila mavazi nini.
Ndio.
Yaani mimi nifikia tu hata nini nikiingia baa kuna sema ananiambia, "Ah, vipi mchumba wangu kaja huo." Wao marafiki zake wananiita shemeji, shemeji na mimi.
Wanasema hivyo. Ehe. Okay, sasa hivi ukoje?
Sasa hivi namshukuru Mungu kwa kweli. Na isitoshe kwanza yani kipindi hicho mimi nilikadi niliapa nikasema bwana mimi sitakuja kuacha pombe wala sitakuja kuacha bangi hadi nizeeke.
Kwani?
Mimi hata wajukuu zangu niambie yeye nikanichukulieni, kanichukulieni.
Kwa hiyo ngoja ngoja. Si kwamba unakuja hapa mara ya mwisho mwezi huu unaosema ulikuwa unawakaga bado.
Ndio nilikuwa nawaka, isitoshe walikuwa wananifuata wenyewe wanakuja kunielekeza mahali hapa.
Wanakuta huko moto.
Wenyewe nao walikuwa wanatoka hapa na walikuwa wanakuja kule, tunavitengeneza, tunasokota, tunawaka wote.
Ehe. Lakini hapa pamewaka zaidi pakakuwakia wewe.
Bwana kabisa. Yaani pana moto sio wa kawaida, na ndio maana hata ule ni umekuwa ni wa chini sana kwangu.
Okay, baada ya kuja hapa uliachaachaje?
Yaani mimi nilijikuta tu naacha taratibu. Yaani kama pombe nilikuwa nikinywa kidogo najikuta natapika.
Ehe.
Nikinywa yani chupa moja nikawa simalizi.
Samuel yuko wapi? Endelea.
Bangi nayo ile nikawa basi nikivuta mwenyewe nikajisikia tu yani kama sitaki, yani nikivuta naona kama yani inanipeleka kichwa.
Mwambie jirani yako, Yesu akiingia ndani yako, pombe inyweki, bangi haitavutika, udongo utakula. Wale wanakula kula udongo sana wale. Wengi wao wamekosa calcium, lakini wengi wao wana roho za nyoka. Labda nikueleze kabisa. Unakula udongo, unakula nini? Mchele mchele, unakula mkaa. Asilimia kubwa kama sio agano la nyoka, basi una nyoka ndani yako. Endelea. Unalo hilo.
Basi kafikia tu hadi bangi ile nikafika nimeacha kabisa, yani hata mtu akivuta najisikia vibaya.
Kwa sasa hivi hujavuta kabisa wala hujanywa.
Hapana, na muda kidogo.
Muda gani? Kama
Tuseme nina miezi hata miwili sasa hivi, hata mitatu, na inaenda hata mitatu.
wewe umeshaachishwa na Yesu. Kwa sasa hivi unampenda sana Yesu.
Vibaya sana, tena sana kuliko chochote hapa.
Kweli?
Ndio.
Huo ni ushuhuda wa kwanza. Hebu unganisha mwingine mdogo.
Na wengine mimi na miaka tuseme mingi sasa hivi na watoto wawili.
Ndio.
Ila nilikuwa na matatizo yananisumbua kabla hata sijazaa. Nilikuwa nasumbuliwa na tatizo la tumbo, nilikuwa nasumbuliwa na meno mimi kila, yani tuseme kila baada ya mawingu, yani hata kwa mwaka mvua zikionyesha mara tano, mara waga nakuwa kama mtabiri wa hali ya mvua, kama mvua nataka kunyesha mwili lazima nitajua.
Mwili wako.
Waga nasumbuliwa sana na meno.
Kwa hiyo meno yakianza kuuma sana unajua mvua inanyesha.
Yaani meno akianza kuuma najua hapa bado wiki moja mvua lazima inyeshe.
Agano hilo.
Yaani basi sasa ikafikia tu mimi nimesumbuliwa sana na meno, yani ikafikia tu mamangu kaenda kwa waganga, hadi kwa waganga mwenyewe nimeenda.
Kwa hiyo waganga wamekula kuku sana.
Kuko ila mimi kwanza changamoto yangu kubwa mimi katika maisha yangu kwanza sikuwahi kumwamini mganga hata siku moja.
Safi sana hiyo.
Ila mamangu ndio alikuwa akinisihi sana maswala, maana yake unajua watu wa Tanga waga wanapenda sana maswala haya.
Najua.
Basi mamangu ananiambia twende kwa mganga, ananiambia bwana mimi siendi. Twende, yeye mwenyewe anatoa hela zake, atanipeka mimi ndo kipindi kile tena hivi napiga, anambia mimi bwana mimi siwezi kupeleka hela yangu kwa mganga, mwenyewe hata vyangu sijala.
Kwa hiyo ukienda kwa mganga, subiri. Ukienda kwa mganga unajikuta ushapiga msuba.
Waga napigana yenyewe nikifika kwa ananiagua afu nakwambia sasa usiende kuvuta usinywe, naambia sio kweli. Mimi nitokea huko sasa mnaambia
Iko hivi jamani, sikiliza. Sikiliza nikwambie kitu. Kanisa kazi yake ni kama hospitali. Haleluya. Kwa nini Yesu anasema njooni kwangu nyote msumbukao na kulemewa mzigo? Kwa sababu unapokuja na mzigo wako, maana Yesu ni peke yake anaweza kautua. Ndio maana ukimlazimisha mtu kumpokea Yesu akakukubalia kama hiyo neema ijaje ndani yake, Atajifanyisha akiwa huko, lakini akiwa hapa atajifanyisha, lakini akiwa huko anapiga mitungi yake vizuri kabisa. Kwa hiyo anayebadilisha watu ni nani? Baada ya neema kuingia ndani. Bwana Yesu asifiwe. Si anasema alikuwa anatoka hapo na wenzake wanaenda kusokota huko. Lakini heri huyu ambaye anakuja kwenye ufalme. Bwana Yesu asifiwe. Kuliko yule ambaye haji kwenye ufalme. Anakuja mara ya kwanza, hajaelewa, mara ya pili, hajaelewa, ya tatu anasema, kama kuna neema, anapunguza. Baada hapo Yesu anaingia ndani kwake, ameacha. Maana tayari. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo mwanangu, tumbo lilikuwa linakusumbua sana.
Tumbo lilikuwa linanisumbua sana, nishaenda kwa waganga karibia hata watano.
Sasa nimepona.
Yaani sasa hivi nimepona, ila kidogo kuna maumivu yanatoka kwamba ila sio maumivu kama nilikopo nasikia.
Mungu akubariki sana.
Amina. Nilikopo nasumbuliwa na meno yani miaka mingi, mimi hadi nifikia watu wanasema mimi bwana, mimi mwanzo ugonjwa kwangu mimi. Mimi ugonjwa wangu ambao ni unisumbua kwa maana najua ndio ugonjwa wangu, sijui kama utapona.
Hakuna ugonjwa wako, sema ugonjwa wa shetani.
Meno, ugonjwa wa shetani.
Ndio.
Ila mimi ni maradhi ambayo nikopo nimeakalili eti ndio maradhi yangu kwamba hayo mwanzo hata sioni hata ni ndege wapi, hata kwa wao wenyewe ndo najua tu hayaponi.
Maradhi yakizidi wenzako tunayamilikisha. Si ndio watu wanafanya?
Ila namshukuru Mungu jamani, kuanzia sasa hivi tangia nimeingia mahali hapa sijawahi kuumwa meno. Yaani meno kwanza ndo yamekata kabisa kuuma.
Kwani mimi niliomba meno yako?
Hapana, nalo sijawahi kukuambia.
Niliambia nimeshaombea tumbo lako.
Hapana.
Ukipata madhabahu yenye nguvu yenye neema, ukiingia tu itafanya yenyewe. Yenyewe tu. Wengine wananiuliza mpaka niweke mkono. Ukiingia humu ndani huko kule nje, mbingu zinafahamu. Yesu anafahamu kwamba una shida gani. Haleluya. Ataitoa tu. Yeye anachotaka wewe ufanye nini? Uhudhurie. Alafu lingine mwachie yeye. Anasema alikuwa hajui, wala mimi sijui kweli, nilikuwa sijui kama anaumwa meno wala tumbo au alikuwa anapiga hiyo kitu. Mtawajua ngapi? Lakini Yesu ni simba wa kabila ya Yuda, uoga anatoa yeye mwenyewe taratibu. Haleluya. Mungu akubariki sana mwanangu.
Amina. Baba, namshukuru Mungu wa madhabahu sana tena sana. Sina cha kumlipa ila moyo wangu unatosha tu kwake.
Ewe moyo wako na kila kitu.
Amina.
Makofi kwa Yesu, makofi kwa Yesu. Ongeza Yesu. Mwingine.